Hakuna mwenye monopoli ya mawazo, wala kukaa kwetu mbele na kwa leo mgeni rasmi sio kigezo cha kuwa na hekima kuliko watu wote. Natamani kila mwananchi wa mkoa wa Arusha, wa makundi yote, wa kada zote, ajisikie fahari kuwa sehemu ya kuongoza na kuleta mabadiliko chanya katika mkoa wetu wa Arusha. Jambo la pili ambalo natamani mlifahamu, nishasema lakini fursa yangu kubwa leo niseme mbele yenu. Nishasema hakuna kuchangishwa mfanyabiashara wa mkoa wa Arusha. Michango ilishaisha. Kazi yako wewe ni kufanya biashara na kulipa kodi. Acha hiyo kodi ndio ifanye kazi ya maendeleo. Nimemwona mzee wangu hapa, baba yake mzee Hansi hapa. Siku moja kijana wako nilipata taarifa ya kwamba amefuatwa na watu kuombwa pesa. Za nini? Kuna jambo tunashirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, tunaomba uchangie. Namba yake hata sikuwa nayo na mpaka leo sina, na sina sababu ya kuwa nayo. Niliokuwa nao pale nikawauliza, kuna mtu ana namba yake hapa? Akapatikana mmoja akasema nayo, nikamwambia hebu mpigie. Nilipompigia akasema bana, kweli kuna mtu alikuja na barua tuchange. Nikamwambia hivi tangazo kwani mlilisikia? Akasema tangazo nilisikia, lakini aliomba tuchange. Akasema haya mambo ya kupita huko nyuma nyuma huko uchochoroni huko ndio mambo ambayo mimi siyataki. Nikamwambia mpigie simu, mwambie akurudishie pesa yako. Na siku nyingine akija mtu akasema ametumwa kwa ajili ya kuchangia, wewe toa taarifa polisi tumchukue huyo mtu. Hatutaki kuwasumbua kwa michango. Imagine mkoa wetu ulivyo na shughuli nyingi. Tukianza kuchanga kuanzia asubuhi mpaka jioni, mtalipa kodi kweli nyinyi? Na miongoni mwa sababu ya kuwafanya watu wakawa ni wagumu hata kulipa kodi ni mamichango michango haya kila mara unamwona. Sasa mtu anawaza, nimeshalipa kodi, kafaida kadogo akaliko baki nako nataka ni invest. Alafu mtu anakuja kuniomba tena nichangie. Na unapoombwa kuchangia na mtu mwenye cheo kama cha kwangu, maana yake haombi peke yake, anaomba pia kukiwa na RPC nyuma yake, TAKUKURU yuko nyuma yake, kuna watu wa usalama wako pamoja na yeye. Unaogopa kwamba nisipochangia inawezekana nikaja nikatengenezewa mshkeli hapa, na kesho wakaja watu wa TRA wakafanya investigation, nitapigwa assessment mpaka ninyooke. Unaingia mfukoni unatoa. Hilo mkoa wa Arusha ni marufuku. Mwambie jirani yako, michango ni marufuku. Tunachotamani ni nini? Tunatamani watu wafanye jambo voluntary. Mwenyewe anajisikia faraja ya kwamba kwa nchi yangu, kwa kazi nzuri inayofanywa na Daktari Samia, na mimi naomba nifanye jambo langu hili hapa. Mathalan jana kuna mtu mmoja, juzi nafikiri, bahati mbaya rasi hayupo hapa, kaja mtu mmoja anasema bana, mimi nataka kujenga kituo kikubwa cha kukusanya damu. Kaambia hayo mawazo unatoa, ninazo hela zangu mimi nataka kujenga mwenyewe. Mwingine anasema mimi najenga kituo kwa ajili ya kansa. Mwingine kaja pale, kaka yangu Leopard, mimi nafanya nachangia pikipiki, nataka polisi hao waongezeke, nimeona watu wanatoa mchango. Kaja ndugu yangu hapo, kaka yangu Chambula hapa, mimi naweza kufanya jambo fulani. Natamani iwe ni wewe mwenyewe binafsi unawiwa kulifanya jambo, sio wewe kushurutishwa na kutoa pesa kwa sababu ya hofu ya ukamatwa. Najua mmepita kwenye nyakati tofauti. Mkubali pia kipindi hiki ni cha nyinyi kula neema ya kazi ya jasho lenu. Wafanyabiashara wewe. Kwa hiyo mkimsikia mtu huko anakuja anaombaomba michango, muulize ili tangazo hujalipata? Na ikiwezekana wewe tunza clip. Akija tu mtu unamchukulia kale ka clip na play. Mkoa wa Arusha hakuna kuchangisha. Alafu mzee umetokea mkoa gani? Hapo tumeelewana. Jambo la tatu ambalo nitamani niseme, tumepata meneja mpya wa TRA, mlifanya kazi nzuri na meneja aliyepita, lakini nimekuwa na vikao kadha wa kadha na yeye pamoja na Commissioner General. Na moja ya jambo ambalo leo limenifanya nimechelewa pia kufika hapa, pamoja na safari nilikuwa nao, lakini nilikuwa na kamishina wetu Mwenda ambaye ameondoka jioni hii, actually usiku huu kurudi Dar es Salaam kwa sababu naye ana ratiba nyingine. Moja ya mambo makubwa tuliokuwa tunajadili ni namna ya kupunguza kero zinazotengenezwa na wafanyakazi wa serikali kwenu wafanyabiashara. Kwa mfano, halmashauri kuna kodi wanayokusanya, lakini kodi hiyo pia inakusanywa na TRA. Sisi upande wetu tumekubaliana Na sasa hatua zinaendelea vizuri, na Mungu akipenda kuanzia mwezi wa 7 tarehe 1 tunataka zile kodi zinazokusanywa na TRA ambazo ndani yake pia wanakuja watu wa jiji kuomba kodi, basi zikusanywe na mamlaka moja. Maana TRA ikija pale, ukilipa hiyo pesa unalipa na pesa halmashauri ya jiji, afu jiji watachukua hela yao huko huko serikalini, badala ya kuwa unapishana na OSHA, anakuja jiji, anakuja mtu wa mazingira, anakuja mtu wa fire, anakuja mtu wa nani. Inafika kipindi mpaka ofisi yako inatembelewa na watu wengi, utafikiri ni sehemu ya wafanyakazi wao, na kila mtu anakutisha kwa mamlaka aliyokuwa nayo na kufanya ufike hatua uwe mnyonge. Ukimaliza faili hili linakuja faili jingine, ukimaliza hili linakuja faili jingine. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 7, Mungu akituwezesha kwa namna ya taratibu za kisheria zikikamilika, kodi ambazo mnahusiana, mnaingiliana zitakuwa zinakusanywa na TRA. TRA itaweka mfumo wa kuwapa watu wa halmashauri ya jiji. Nikupe mfano mmoja mdogo tu. Wote hapa tuna magari. Ukienda pale kituo cha mafuta, ukinunua yale mafuta unakutana na 18% ya TRA. Pale unakutana na asilimia ya LEA. Pale unakutana na asilimia ya TARURA. Hakuna mtu wa TARURA, hakuna mtu wa LEA, hakuna mtu wa TRA, lakini kwenye mfumo tunajuana huku serikalini namna tunavyogawana pesa. Hicho ndio nataka tukifanye, na pilot study itafanyika hapa jiji la Arusha, na ikienda vizuri maana yake itachukua mkoa wetu, na Mungu ikimpendeza inaweza ikaenda kwenye mikoa mingine, ili tuondoe na kupunguza usumbufu mkubwa unaowasibu wafanyabiashara. La pili, tunakubaliana kwenye association zote kubwa, kwa mfano mzee wangu hapa mwenyekiti TCCIA au kakaangu pale mwenyekiti watatu, hawa viongozi wenye association kubwa wana wanachama katika association zao. Badala ya watu wa TRA kuwa wanaita mtu mmoja mmoja na mtu anawasumbua, wataenda kwenye association zenu. Na meneja huyu nimeshampa maelekezo. Sababu watu wengi wanajua cheo cha mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama. Jamani, mkuu wa mkoa na wenye viti, yani mimi ni mwenyekiti wa kila, yani mimi mwenyekiti wa bodi ya barabara, mwenyekiti wa mambo ya RCC, ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama, yani ni mwenyekiti, na mimi pia ni mwenyekiti wa kikodi, kamati ile ya kikodi na utatuzi wa changamoto za kikodi, mimi ni mwenyekiti pia. Kwa hapa naomba maelekezo, mwenyekiti ni mimi, yeye anajua cheo chake. Yeye aje kwenu mkae naye, mkubaliane, mfanya biashara fulani anatusumbua, alafu nyinyi mnamwajibisha kwa mujibu wa taratibu za association yenu. Nataka nyinyi mwe sehemu, sio mnashangaa tu mwenzenu amechukuliwa na polisi, amechukuliwa na TRA, amechukuliwa siko wapi, kafungiwa biashara yake, hata mjui wakati ni mwanachama wenu. Mahusiano haya yataturahisishia sana kupunguza kero na migogoro, na hatimaye kila mtu atakuwa na fahari. Association zenu zitakuwa na nguvu pia, ili wanachama wajue, aha, nikiwa mwanachama wa TATO, TATO itanisimamia na kutetea haki zangu nisionewe. Ukiwa nje ya TATO, ukawa labda huko let's say ile chama kingine cha Tanzania Women Association kinachodili mambo ya tour operator, au ukawa kwa wale ndugu zangu Tanzania Local, ukawa kwingine kule kwenye Mapota Association, huko kwa mzee wangu hapa TCCIA, maanake kokote utakako kuwepo, organization yako itakuwa ni mwamvuli pia wa kukulinda wewe usionewe na wale watu wabaya. Kwa nini? Kwa sababu hatutaki kodi ya dhuluma. Hatutaki kumkandamiza mtu, kumbambikizia mafedha mengi, kuua biashara yake, alafu mwisho wa siku si tu kwamba tunaua biashara yake, tunaumiza pia Watanzania wenzetu ambao wanafanya kazi kupitia mwamvuli wa kampuni yako ambayo wewe umeanzisha. Kwa hiyo tumeshakubaliana na
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.